Baada ya dhiki, faraja. Ndivyo unavyoweza kueleza kitendo cha wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Kanda ya Serengeti kununua ng'ombe wanne na kuwakabidhi makada wawili wa chama hicho walioshinda rufaa yao mkoani Shinyanga, ikiwa ni mkono wa pole kwa matatizo waliopitia. Katala Kikaja na Ng'hulima Ilanga, wakazi wa Dutwa wilayani Bariadi mkoani Simiyu, walihukumiwa kifungo cha maisha jela na mahakama ya hakimu mkazi wilayani humo kwa kosa la kubaka, wizi na unyang'anyi wa kutumia silaha. Vijana hao ambao walikuwa mawakala wa mgombea udiwani kata ya Dutwa kwa tiketi ya Chadema, Saguda Bulahya, walikamatwa baada ya kugomea matokeo wakishinikiza mgombea wao atangazwe mshindi baada ya kumshinda yule wa Chama cha Mapinduzi. Msimamo huo ndio ulimfanya mgombea huyo kugoma kusaini fomu ya kukubali kushindwa uchaguzi huo, lakini mgombea wa CCM akatangazwa kwa mabavu Oktoba 29 mwaka 2020. Kikaja na Ilanga wakakamatwa na kufunguliwa mashtaka kabla ya kuhukumiwa kifungo cha maisha jela. Kwa siku 748 makada hao waliishi gerezani tangu walipokamatwa Oktoba 29 mwaka 2020 na kuhukumiwa kifungo Aprili 12 mwaka huu. Kisha jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Shinyanga, Athumani Matuma, kuwaachia huru Novemba 16 mwaka huu. Siku 23 nje ya gereza, wanachama wa Chadema kanda ya Serengeti walichangisha fedha kiasi cha shilingi milioni 2 kwa ajili ya kutoa mkono wa pole kwa makada hao waliodai kuponzwa na msimamo wao wa kisiasa. Huyu ni katibu wa Chadema kanda ya Serengeti, Jackson Mnyawami, akieleza kwa kina kwa nini chama hicho kimechangisha fedha hizo.
Tunampa msaada kama ambavyo imekuwa kwa hawa vijana kina Kikaja na mwenzake Ilanga, walipata tatizo wakiwa wanapigania demokrasia na haki zao za msingi kwenye uchaguzi mkuu wa 2020. Wapo watu ambao waliamini kwamba kwenda kwao jela hao vijana wangepotea moja kwa moja, tusingewaona uraiani. Lakini Mungu mkubwa, tumepambana, leo tupo hapa. Hiki kidogo mkichukue kitawasaidia nyinyi na familia zenu, mkaze maisha. Lakini wito wangu kwenu, bado kama jamii tunahitajika kushiriki sana kwenye mambo ya siasa. Tunalalamika maisha magumu, tunalalamika maisha magumu kwa sababu 2020 wale ambao walikuwa wanasema wapinzani wanakwamisha maendeleo, leo mpaka mwenyekiti wa kitongoji ni CCM. Lakini kuna maisha yamebadilika vijijini. Tuzungumze ukweli, kuna maisha yamebadilika. Hali imezidi kuwa mbaya zaidi, pamoja na kama mpaka wenye viti wa vitongoji vyote, kata, majimbo ni wana CCM. Kwa ni muhimu sana tushiriki katika kupigania haki zetu za msingi.
Kisha makamu mwenyekiti wa Chadema kanda hiyo, Gimbi Masaba, pamoja na kutoa pole kwa familia za makada hao, akasema.
Wote wa Chadema na kwa yule ambaye anakusudia kuingia kwenye chama chetu Chadema, muamini kabisa kwamba tumekuwa na siasa za kuhakikisha kwamba mwanachama wetu kila anapopata tatizo, iwe msiba, iwe kufiwa, iwe kuugua, lakini iwe vile vile kupata changamoto kama hizi ambazo wamepata vijana wetu, tumekuwa tukishikamana na kuwapa na kuwafariji. Huo ni utaratibu wetu, sio tu unaanzia hapa. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii moja kuwapa pole sana familia za kina Katala na Lilanga kwa madhira ambayo mmeyapata, lakini vile vile tunaomba tuwashukuru kwa uvumilivu wenu ambao mmeufanya kipindi ambacho watoto wenu wako gerezani. Lakini kubwa zaidi, poleni sana.
Naye Katala Kikaja akazungumza baada ya kukabidhiwa mifugo hiyo.
Mimi ndo ninaitwa Katala Kikaja Kimwaga, mkazi wa kata ya Dutwa hapa kijiji Mwamakupale. Mimi ndo nilikuwa wakala katika, nilikuwa nasimamia kura za mgombea urais Tundu Lissu, ndo nikakumbwa na tatizo, nikapewa kesi ya ubakaji, nikahukumiwa kifungo cha maisha jela. Kwa sasa katika kuhukumiwa mimi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilizidi kupambana, kushughulika, kuweka mawakili na kuendesha kesi hadi ilifikia mahala ikafungwa. Wanachama hawakukata tamaa, wakaendelea kupambana, wakakata rufaa mahakama ya juu, mahakama ya kanda ya Shinyanga, wakakata rufaa, tukaendelea kupambana. Hivyo nafasi yetu ya uhuru iweza kupatikania kule Shinyanga, tukaachiliwa tarehe 16 mwezi wa 11 2022. Kwa mimi Niseme kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo ninakishukuru sana kwa kuwa na mshikamano na umoja. Nilipofungwa mimi nilikuwa nadhani ya kwamba kuna siku moja na mimi nitaonana na jamii kama hii, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliweza kusikia na dua zangu nilikuwa naomba gerezani, akafungua njia siku moja akaniachilia huru. Kwa mimi namushukuru sana Mwenyezi Mungu pamoja na chama wazidi kupambana, kupambania hadi kututoa katika hali tuliyokuwa. Kwa mimi chama kwa chochote kile kilichotoa, naona leo kimetoa zawadi yetu kwamba tukaanzie maisha, kwa sababu miaka miwili tulikuwa gerezani, tumeona kwamba haiwezekani sisi waathirika wa tukio tuliokuwa gerezani tuache hivi hivi, kwa sababu tulikuwa ndani, tulikuwa tumeshafia kimaisha, hatuna chochote cha kuanzia. Wakaona akina mama wafanye mchakato, wakachanga ili kutupa angalau hata kitu kidogo cha kuweza kwenda kuanzia maisha, kwa sababu sisi ni Wasukuma, hata utafutaji wetu ni wafugaji, wakulima. Kwa wakaona kwamba ni jambo la msingi, wakatutafutia ng'ombe, na kweli leo wamefanikisha mchango wao, wamefika mahali hapa na watoto wamechukulia ng'ombe hao wanne.
Kikaja Kimwaga babake na Katala. Cha msingi sana na kishukuru chama cha Chadema kuwatoa vijana wangu gerezani, na mpaka sasa hivi ninao na waangalia kwenye macho yangu. Cha msingi ni hivyo tu. Nashukuru sana kupitia chama cha Chadema. Mita hata kwenye chama mimi sitoki.
Mimi naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.